Mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni na hii ni K Macheni TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Leo hii nimemfumania msanii ambaye anasumbua hii Kibaha, ni msanii wa Singeli, anaimba Singeli Laza, anaimba Singeli Michano. Bwana yupo hapa, nimemkuta ana kwa Jaki Mafishi bwana hapa akiwa alichagua chagua bidhaa maua, nadhani anataka kuchukua kitu moja kinaitwa saa ili aende na muda. Bwana, mambo ni aje?
Fresh brother, anakuaje?
Uko poa?
Kama kawaida ise.
Unaitwa nani kwa jina?
Jina mimi naitwa Duma Mnyama 55.
Jina lako la babako na mamako?
Naitwa Emmanuel Ibrahimu Alex Mwashilemo.
Bwana, wewe unaimba Singeli Laza na Singeli Michano au sio?
Ndio.
Bwana, changamoto ipi ambayo umepitia kwenye sanaa yako?
Changamoto ni nyingi brother. Kuzielezea hapa tutajaza kijiji. Ila nashukuru kuna mablaza mpaka sasa hivi wananipa support. Mziki wangu naenda nafanya mziki, naingia studio na rekodi nyimbo bila kikwazo chochote. Respect sana mablaza wanajijua wenyewe. Kuna Chuli Brand umeona bwana. Kuna Chuga Kiepe umeona bwana. Kuna mwanangu Omari, kuna Batazari Mbele Cosmetics, wote wana support. Nashukuru sana.
Bwana, hao wote wana support, tunawapa big up sana bwana, maana sanaa ndo kila kitu. Sanaa hii nataka iende mbele, sanaa ya Kibaha iende mbele, maana Kibaha bwana naona kama iko down, lakini haiko down, wasanii wapo na support zipo bwana. Ushakupata show yoyote?
Show napata mara mwisho Idi kana baada ya Idi pia nimepiga show na kuna show nyingine nasikilizia mpaka itumwe advance ndo nitakuwa na uhakika kwamba show ni full full mia mia. Ila show napata fresh.
Kwa mfano mimi nakuhitaji uje kwenye party yangu au kwenye sherehe yangu, wewe unaweza ukatoza shilingi ngapi kiwango?
Mara nyingi sana wanakuaga wanaongea mameneja, japokuwa mimi sina meneja, najitafuta tuna mablaza wananibeba, kwa hiyo huwa naangalia napima kiasi gani naweza nikaacha kwa mablaza, kiasi gani naweza nikaacha nyumbani. Almost kama 300,000 200,000 mimi nafanya show.
Bwana, ukiwa 300,000 200,000 anafanya show vizuri bila kikwazo wala bila manunguniko wala bila kinyongo. Bwana, mimi bwana na swali moja. Wewe umeoa?
Mimi naishi na mwanamke na mtoto mmoja.
Kwa mfano umeenda kwenye show, mtoto wa kike akakupenda, akaja kukumbatia, akakuwao, akafanya nini, afu baadaye akachukua namba zako. Je, utachukua tu, yaani utamkubalia? Akasema bwana nakupenda, utamkubalia au hutamkubalia?
Yaani ananipenda, yani hao amenikumbatia, kuna kupenda na kukumbatia.
Yaani anakupenda yani nje ya show, yani kimapenzi zaidi, mapenzi kama ninavyojua mahusiano.
Na mke.
Na mke. Kwa hiyo hutokubali.
Na mke brother.
Bwana, huyu anasema hashawishiki. Wala yani yeye yuko vizuri hivyo na mkewe, ana mtoto mmoja wa kiume kike?
Wa kiume. Sahil Baba wanamsikia sana kwenye ngoma.
Bwana, ni mtoto wa kiume yuko vizuri sana. Mimi sina mengi sana, koji mengi sana, nadhani ushaelezea, ushamaliza. Bwana, unaita 55?
55 Kibaha mabegani, 55 sauti za Kibaha, 55 imegawanyika kwenye pande nyingi sana. Yaani ukizungumzia Kibaha, Kibaha na 55.
Aha. Kwa hiyo 55 yani imegawanyika kwa hiyo una kundi lako au upo peke yako?
Yaani maana nzuri labda nikupe ukizungumzia sasa hivi 45. 45 ina presentiwa, yani anaipresent 45 ni Kaje. Kuna 32 anayopresent 32 ni Jeusi MC.
Yep.
Kibaha na support sana na ipresent 55. Kwa 55 ni kama gang nyingine yani.
Kwa hiyo kwa hapa Kibaha gang ya 55 upo peke yako?
55 ni wengi brother.
Kwa hiyo maana wewe ni kama kiongozi wa 55.
Mimi ni CEO wa 55.
Bwana, huyu ni CEO aka mkurugenzi wa 55. Bwana,
55 tuambie na Wanyama Classic on the building. Anahitaji sana Kidocho MC. Ile pia mimi mwenyewe ni CEO.
Kidocho naye alikuwa kwenye kundi lako au?
Yupo mpaka leo.
Mpaka leo? Je, ashakukuita kwenye show?
Tunafanya nyingi show, tunafanya show nyingi, nyingi sana tunafanya show.
Ashasema bwana mwanangu wewe, njoo leo kwenye show.
Mwisho, yani sio mwisho. Inakuja tarehe 25 mwezi huu wa 4. Game time hapo tutakutana.
Aha, niliona kama tangazo kwamba game time na kumbe ni upo.
Nipo. Mimi Mnyama mwenyewe.
Bwana. Bwana, ndugu mtazamaji, sina mengi sana ya kuongea, muda umetaradise, muda umetaranta, muda umepotea. Bwana, Mimi sina mengi sana. Eh bwana, oh, subiri subiri. Nani, bado hujatupa kionjo ambacho cha nyimbo, maana sio unasema msanii unaimba lakini kionjo hatujapata. Wape kionjo hilo.
Niwape kionjo kidogo. Cha bakola au cha laza?
Vyovyote vile.
Vyovyote vile.
Eh.
Oya, sina muda wa kuplay laba one day show, ila nampenda sana kumwacha I don't know. Hey nigga motherfucker don't touch she. Mimi kwake kama Jux siski na nitambembeleza kamalu huku nyuma kafungasha masalu kumpenda nampenda namfuata napokwenda napopota napoenda niko naye. E bwana, usahau kusubscribe channel yangu Duma Mnyama TZ.
Eh bwana, nimesikia kama umeimba na Kiingereza kidogo, ni kweli?
Eh, ndo zangu.
Ah, bwana, sio Kiswahili tu, hadi Kiingereza kinapigwa. Shule ipo, sio kusema kwamba wasanii saizi wa Singeli hawana elimu, hajasoma. Eh bwana, ukimwanza utakimbia. Eh bwana, nashukuru sana. Mimi sina mengi na kutakia kazi njema, kazi yako ya sanaa isonge mbele, Kibaha iwe namba moja, tuwapite wa Dar es Salaam.
Kweli nashukuru kwa dua zako, Mungu azifanyie wepesi, na mimi nazidi kuomba siku moja niwe namba moja. Sio Tanzania, sio Kibaha, ni dunia.
Yap. Nawatakia kazi njema e bwana, ndugu watazamaji, nilikuwa na Duma Mnyama 55 leo hii namaliza kufanya interview e bwana.